E bwana, msanii wa Bongo Flava maarufu kama Harmonize au Konde Boy, yeye bwana kila siku anakuja na jambo jipya, na hii tunaweza kusema kwamba anataka kuleta au kufanya muziki wake kuwa wa kipekee kidogo. Basi na siku ya jana aliweza kushare posti katika Insta story yake na kuandika jumbe mbalimbali zinazohusu yeye pamoja na muziki wake. Na posti moja ilikuwa inasomeka hivi: I'm not a Bongo Flava artist, I'm just a number one fan of Bongo Flava and this is my top 3 2024. Yani hapa anasema kwamba yeye si mwanamuziki tu bali yeye ni shabiki wa muziki, na kuna nyimbo tatu ambazo amelisti kwake yeye ndo the best na ambazo anaona zimefanya vizuri katika huu mwaka 2024. Na nyimbo ya kwanza akaandika nyimbo ya Dharau. Nyimbo hii ni yake mwenyewe akimshirikisha msanii wake Ibraah. Ya hii bwana ni nyimbo bora sana na nyimbo ambayo inasikilizwa na kupendwa na watu wengi kwa sasa. Halafu namba mbili akaandika nyimbo ya Da. Huu ni wimbo wa Nandy. Huu wimbo bwana ni moja ya the best kabisa ambazo amezifanyia kazi vizuri na ambazo imependwa na watu, watu wengi wameusikiliza hadi sasa, watu wengi wanaupenda. Hii ni kweli kabisa. Na namba tatu akaandika nyimbo ya Mapozi ambayo nyimbo hii imeimbwa na Diamond akimshirikisha Jay Melody pamoja na Mr Blue. Ni wimbo ambao umefanya vizuri pia katika huu mwaka na watu wengi wameupenda na bado wanausikiliza. Basi Harmonize yeye aliweza kuandika hivyo na kukataa kuwa yeye sio Bongo Flava artist, bali yeye ni shabiki namba moja Bongo Flava, na kuposti, na aliposti posti nyingine nyingi tu akisisitiza kuwa na kuandika hivi, yeye sasa hana shida na mtu, kila mtu ashinde game zake, tuone mwenye mchango mkubwa Tanzania, Tanzania to the top. Yani kwamba hana shida na mtu sasa hivi, yeye anafanya kazi zake na yeye sio kwamba ni mwanamuziki kwamba ni kupambana au kushindana na wanamuziki wenzake. Yeye ni kama shabiki wa muziki, anafanya muziki wake, yani anafanya muziki kama yani kwa kuupenda, sio kwa mashindano. Basi ndo hivyo, narudi kwako mtazamaji wa Ajira Zetu TV. Nini mtazamo wako kuhusiana na hili swala la Harmonize au Konde Boy? Basi weka komenti yako hapo chini na pia usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kwa habari na matukio ya kila siku.